Sababu ya tano sasa ambayo inaua biashara nyingi sana ni watu wanasema ni run out of cash, yani kwamba kiasi, yani pesa ambayo wao wanategemea kuisha. Mmeanza biashara vizuri, mmekodi pango, sehemu ya kufanya biashara, mmenunua bidhaa, kila kitu, pap, pesa imeisha. Hamna biashara tena, hamna pesa nyingine tena ya kufanya processing nyingine, kuendeleza kufanya production au kutoa bidhaa nyingine, pesa imeisha. Na hii inasababishwa na nini? Kwanza kabisa ni kukosa nidhamu ya pesa kwenye biashara. Kukosa nidhamu ya pesa kwenye biashara. Na kuna msemo mmoja ambao alishawahi kutweet Mengi, anasema Reginald Mengi anasema kwamba wajasiriamali wadogo ni lazima mjue kutenganisha mfuko wa biashara na mfuko wako wewe mwenyewe. Pesa ya biashara sio yako. Biashara ni yako, lakini pesa ya biashara sio yako. Kwa hiyo sisi unajikuta unauza duka pale, kwa hiyo sijui nani nani katoka huko mtoto nini, unachomoa kwenye draw ya biashara 5,000 umempa. Huyu sijui kaja na shida gani, umechomoa kwenye draw ya biashara, umechomoa 10,000 umempa. Ile ni pesa ya biashara, na pesa ya biashara sio pesa yako. Biashara ni yako. Sasa kutokuwa na nidhamu ya pesa ndo kunaua biashara nyingi sana. Mtu unatoka huko dukani kwako vizuri, umekusanya mapato yako sijui ni milioni 2, unapeleka benki. Unafika njiani unakutana na viatu vizuri, pesa ile uliyopanga kuipeleka benki unachomoa 200,000 pap, umenunua sijui viatu, umenunua mapazia huko, sijui umenunua nini na nini, umeshia hapo. Kwa sasa unajikuta kuna wakati pesa inaisha bila wewe mwenyewe kufahamu. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unaitumia bila kupanga budget, kuweka vizuri. Kinachotakiwa ni nini? Unapohakikisha kwamba nafanya biashara, unasema kwamba katika biashara nitakuwa nachukua asilimia fulani tu ya faida, na siku zote faida huwa unaitafuta baada ya kufunga biashara, sio katikati unafanya. Kwa hiyo kama unasema kila usiku ndo nitakuwa nafunga mahesabu, usitoe pesa kwa matumizi yako binafsi kwenye biashara mpaka ufunge. Kama nafunga mahesabu mwisho wa mwezi, usitoe pesa kwenye biashara pale mpaka uje ufunge mahesabu, ujue faida kiasi gani, ili uweze kuitoa ile iliyokuwa yako. Kosa nidhamu ya pesa kunaua biashara nyingi sana. Tamaa, ameshaanza kupata pesa sana, anaitumia ovyo ovyo vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo kuishiwa na pesa sasa kunafanya biashara nyingi sana kufa, kwa sababu watu wamekosa nidhamu ya kuzitunza pesa. Pesa watu wanatumia tu ovyo ovyo kwa matumizi yao binafsi. Au leo hii mtu unauza sijui unauza vitu vizuri vizuri, umekaa kaa tu unaona pale unauza soda, unakaa tu pale unaziona soda za baridi nini zinatoka jasho vizuri, unatoa moja unapiga, unatoa ya pili bila kuweka mahesabu. Biashara ni yako, lakini kile kitu ambacho kinaingia kwa ajili ya biashara ni lazima uweke nidhamu ya kuhakikisha unakitunza vizuri, kila kitu kiende kwa mahesabu. Unapotoa kitu lazima uwe umeandika sehemu na ujue kabisa hichi kimetoka kinakwenda hivi, kinakwenda kufanya hivi. Ni lazima sana tuwe na nidhamu ya pesa. Biashara nyingi hufa kwa sababu hiyo. Sasa Tanzania tunapoanzisha biashara, kwa sababu tuna matatizo yetu nyumbani, hali ngumu, maisha yaendi vizuri, sijui nimefukuzwa kazi ndio maana naanza biashara. Kwa hiyo umefanya biashara leo, unaanza kutoa pesa kwa ajili ya matumizi yako binafsi, mwisho siku biashara inakufa, hujui, unaanza kutafuta mchawi, sijui kuna chuma ulete, chuma ulete nani, wakati ni wewe mwenyewe unazitumia pesa za biashara bila mpangilio. Msingi kuzingatia ni kuwa na nidhamu ya pesa.